Leo ni tarehe 25 mwezi wa pili na hapa na ripoti kutokea Pico Hotel iliyopo Mnazi Mmoja, ambapo leo ni siku fulani vya usiku maalum kwa ajili ya Young CEO. Naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka 2023 Young CEO kukutana ama kufanya mkutano ambao utafanyika leo hapa ndani, na hapa na ripoti kutokea red carpet kama unavyopata kuona muda huu tukiwa tunawasubiri wadau wengi Young CEO baadhi ambao wanaingia pande hizi, si ndivyo bana? Sasa mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kitakuwa kinajiri kutokea hapa. Sasa habari vipi?
Safi vipi?
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Bwana, hebu tuambie kwanza, Mtanzania sasa hivi anakutazama kufahamu kwa majina na umetokea wapi mpaka kuja Young CEO?
Kwa majina naitwa Daniel Anthony Bugayu, mimi ni Msukuma. Nimetoka Bagamoyo Makurunge. Mimi ni mfugaji na mwanzishi wa kampuni ya Home Village Farm. Ninafuga wanyama wote na pia na ndege, kwa sababu nafuga kuku, mbuzi pamoja na ng'ombe. Kwa kama kijana nimeona leo fursa kwenye Young CEO kuja kushirikiana na vijana wenzangu katika swala zima la kupata knowledge mpya katika uwekezaji. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa mahali hapa.
Safari ilikuwaje kutoka Bagamoyo mpaka kuja hapa Dar es Salaam?
Okay, safari nimeianza jana. Kwa sababu unajua sisi wafugaji tunakuwa tuko porini. Lakini jana baada ya kumaliza kikao cha wafugaji kutoka Chalinze nilipanda basi na nilifika huku usiku. Kwa hiyo ili niwahi hii tukio la leo hapa.
Bwana, pole sana kwanza.
Asante, nashukuru sana.
Tuzungumze sasa kwenye upande wa Young CEO, ni kwa mara ya kwanza kushiriki au ni mara ya ngapi?
Hii ni mara ya kwanza.
Nini kilikushawishi hasa?
Na yes, nimekuwa nikifuatia katika Instagram page ya Young CEO. Kwa hiyo nimeona namna gani ambapo vijana wenzangu wakutanika na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimekuja na mimi ili niweze kuvuna makuu ambayo vijana wenzangu wanayapata. Kwa hiyo through Instagram page nimeweza kuwa interactive sana kuja mahali hapa.
Okay. Sasa umekwenda kuwa mwanafamilia wa Young CEO kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2023 umeshiriki leo na unakuwa mwanafamilia. Unaweza kutumia njia gani sasa kuweza kuwashirikisha vijana kupitia biashara zako unazozifanya?
Okay, kuanzia dakika hii kwamba nimesha share kwenye page yangu ya Instagram ya Home Village Farm, nimeshare kwamba niko katika ukumbi wa Young CEO. Kwa hiyo vijana wengine wote ambao pia especially kwa wafugaji wenzangu wanaweza kuona kabisa kwamba kama kijana wenzao mimi nimekuwa hapa, naamini mwakani tukio kama hili wafugaji watakuwepo wengi sana kwenye ukumbi kama huu, na watakuwa pamoja kwenye nita inspire wengine pia waje, maana kwamba wafugaji katika sekta ya wafugaji Tanzania, vijana tumeamua kuingia kwa kasi. Kwa hiyo kupitia hii tamasha vijana wenzangu pia watakuja, wataangalia ambavyo wengine wanafanya pia tu improve katika ufugaji.
Ni kijana ambaye unajihusisha na masuala ya ufugaji, si ndivyo? Hebu tueleze changamoto kidogo ambazo unakutana nazo ambazo hukukata tamaa, tofauti na vijana wengine ambao wanaamua kukata tamaa na kuachana kabisa na masuala yao.
Changamoto ni nyingi. Kama mfugaji kwanza huwa hatulali.
Okay.
Yaani ukiangalia mavazi niliyovaa unaweza kuona kabisa kwamba sisi ni watu wa kazi, kwa sababu tuna mambo mengi. Changamoto kubwa sisi kama wafugaji ni malisho. Kwa sababu ukiangalia kama vijana tumeamua kuingia kwenye sekta ya ufugaji, na ukiangalia serikali yetu pia wana support vijana sasa hivi kuingia kwenye sekta ya ufugaji, lakini changamoto ni mpangilio mzima wa matumizi ya ardhi. Kidogo ni changamoto sana Tanzania, hatuna maeneo ya kuchungia, lakini tunapambana hivyo hivyo. Lakini pia masoko pia ni changamoto sana. Tuna ng'ombe lakini pia pa kuuza ni wapi? Na ukiangalia pia changamoto ni malisho, hatuwezi kupata malisho sahihi kwa ajili ya kunenepesha ng'ombe. Kwa hiyo pia ni changamoto. Mtaji sio shida sana kwa sababu sisi wafugaji tuna ng'ombe ni wengi, ila sehemu gani unaweza kaenda kuwauzia pia ni changamoto. Lakini pia ukiangalia sera ya kilimo na ufugaji bado Tanzania haijakaa vizuri sana. Kama vijana tumekuwa tunapata changamoto. Kwa mfano mimi kusajili kampuni ninapata changamoto nyingi sana. Ila lakini napambana hivyo hivyo kwamba kampuni yangu naisajili ili pia vijana wengine nikishakamilisha basi wataona kwamba kiasi gani kuna sekta ya ufugaji ina tija sana. Kwa hiyo changamoto ndo hizo ambazo.
Okay.
Yes.
Kwa upande wa mazingira ya kwenu ulikotokea, kuna vijana wangapi ambao wanajishughulisha kama wewe?
Vijana ni wengi sana. Yaani vijana ni wengi ambao wanajihusisha kwenye ufugaji ni wengi sana. Yaani vijana wapo ni wengi lakini bado hawajapata ile motisha ya kunyanyuka. Kwa sababu ukiangalia kama ilivyozoeleka kwamba wafugaji elimu sio kubwa sana. Wengi wao hawajapata elimu, lakini wafugaji vijana ni wengi sana sana sana, kwa sababu sisi tunaachiwa pia ulisi na wazazi. Kwa hiyo vijana ni wengi ambao wakipata hamasa watajitokeza kuja hapa huku mjini kuonyesha namna gani ambavyo wanafuga, ni wengi sana sana sana. Yes.
Okay, kwa hiyo Kwa wito wako ni upi sasa kwa serikali? Umezungumzia changamoto ambazo mnazipata kama masoko, wito wako ni upi?
Jambo la kwanza ni vijana tumilikishwe ardhi. Yes. Yaani vijana kwamba tunahitaji tufuge kwa ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo ili tuweze kufuga lazima tupate ardhi. Tumilikishwe ardhi, tupewe hati, kwa sababu vijana sisi hatukopesheki ujue wafugaji, kwa sababu hatuna hati miliki za maeneo tunayofugia. Kwa hiyo kama serikali kutusaidia kwa hilo tutashukuru sana. Lakini pia tupate njia bora za ufugaji. Kwa bado tunafuga kienyeji sana, hatuna mbegu nzuri za ufugaji. Kwa hiyo tukipata serikali tusaidie vijana kutupatia mbegu za kisasa, tunaweza kufika mbali sana. Lakini pia mitaji. Mitaji maanisha kwamba tunataka tuanze kulima malisho. Yaani ule uchungaji tu wa mifugo kwenda kuchunga na kurudi kidogo sasa umepitwa na wakati. Kwa hiyo tamani tupande malisho mapya, tufanye zero grazing wanasema. Unaona, sisi tutasaidia sana kama wafugaji ambao ni vijana tunaanzisha.
Tumalizie na hili, umefika Young CEO na hapa tuko red carpet na ushaingia huko ndani. Kipi ambacho kimekuvutia sana ukitoka hapa sasa hivi kabla hujasikiza chochote? Kwa sasa hivi kwenye red carpet tu na mpaka kuingia ndani, ukikaa unakumbuka sasa, ukienda hata nyumbani unajua da, nilipofika pale kuna kitu fulani. Nini kimekuvutia mpaka sasa hivi?
Ni vijana wenzangu. Yaani automatically nimeona kwamba mimi bado natakiwa nipige hatua kubwa sana, kwa sababu unaangalia vijana wamepiga hatua kubwa, wengi wao kabisa unaona kwamba hata platform zao ni kubwa, unaona. Na kitu ambacho kimenivutia sana ni kwamba kila kijana anayeinuka unaona kabisa kwamba amebadilika. Unaona, tofauti na vijana ambao tunakuwa tuko kule polini. Kwa hiyo vijana wengi huku unaona kabisa wanaishi, wana mambo makubwa sana ya kutushauri sisi vijana. Kwa hiyo kimenifanya mimi mpaka sasa hivi hata nikiondoka hapa kwamba nikaongeze bidii kama kijana, ila mimi mwakani nikija hapa kwa hiyo nitakuwa niko tofauti sana.
Okay. Hujapanga labda kwa wewe sasa kuachana maisha ya kule kuja kuhamia huku kule ikawa ni sehemu ya kwenda kufanya tu biashara zako au kufuga afu huku kae mjini?
Kampuni yangu inaitwa Home Village Farm. Na ukiangalia maisha yote mjini yameanzia kijijini. Kwa hiyo mimi automatically siwezi kuja mjini, lakini labda nije kwa ajili ya biashara kwamba ngoja kutuonyesha ng'ombe mnadani na kurudi kijijini, lakini mimi siwezi kumove. Kwa hiyo hata vijana wenzangu nawashauri turudi shamba, kwa sababu shamba kunalipa. Yani kwa sababu ukiangalia maisha yote huku yameanzia kijijini. Kwa hiyo mimi kutoka kijijini siwezi. Kwa labda tu ni encourage hata wewe turudi kijijini afu tuje mjini.
Bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Bwana, karibu sana. Asante sana. Naitwa umesema nani jina vile?
Daniel Anthony Bogayo.
Daniel Anthony Bogayo ni mmoja kati ya watu ambao wametokea Bagamoyo kuja mpaka kwenye Young CEO, na anasema kwa mara ya kwanza leo na amevutiwa sana na namna ambavyo kaona vijana wenzake walivyo very motivated, na wanawashauri vijana wote, kama unaona mjini bado kugumu, rudi wapi?
Kijijini. Asante sana.
Asante sana, wanaendelea kuenjoy hapa, bado tuko na kupitia red carpet, tutaendelea kuripoti hapa mambo ambayo yanaendelea hapa red carpet.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.